Kuliko wamtengenezee mkakati wa kushinda urais kwa damu. Ni bora akakosa urais kama mama ntilie, itakuwa na thawabu kwake na mbele za Mungu. Mheshimiwa Rais Samia, nimeweza kusema hivi, wewe una mtoto. Juzi niliona binti yako mtandaoni anaitwa Wani, na nilisikitika naye aliposema anachukia anapoona mzazi wake anatukana mtandaoni. Hata mimi watoto wangu na mke wangu wanaumia wanapoona anatukana mtandaoni. Nilibeba maumivu yako na nikajua unavyojisikia, kwa sababu naona watoto wangu wanavyojisikia wakati mwingine, ama mke wangu anavyojisikia. Sasa kama mtoto wake anaumia yeye kutokana mtandaoni, Soka na wenzake kina Mlai, Soka ni yatima, amelelewa na babu yake na bibi yake, ana baba na mama. Yule kijana amekuwa ameingia kwenye wito wa kujali wengine. Yule kijana nimefuatilia Twitter zake, nimefuatilia maandiko yake. He is my friend. Hajawahi kuwa na matusi juu ya rais. Soka ni yatima. Soka amepotea. Kuna watu wanapotea kuliko wamtengenezee mkakati wa kushinda urais kwa damu. Ni bora akakosa urais kama mama ntilie, itakuwa na thawabu kwake na mbele za Mungu, kuliko ashinde urais kwa kuumiza watu, kuliko ashinde urais kwa kuacha damu inaumia, vijana wanaumia, wanateseka, watu wanatekwa, wanapigwa. Uncertainty imerudi, mashaka yamerudi, wasiwasi nchi umerudi, ulikuwa upo. Mimi ni mtu ambaye mama huyu alipoingia madarakani I was very much happy. Nilipoona zile swaga za maridhiano nikasema nchi inaenda vizuri. Narudia tena, kuliko urais wake mkakati wake wa damu, akatae wa ushauri. Na kama kuna watu wanauawa ama wanateswa kwa sababu ya kumtengenezea mazingira salama ama kutengeneza fear, kinachofanyika ni kutengeneza fear kwamba tuenda kwenye uchaguzi wa serikali mitaa, hii narrative inakwenda mitaani, watu wanasema hatuwezi kugombania. Sasa watu wanatekwa, wanaanza kukaa mbali na Chadema, kukaa mbali na vyama vya upinzani. Ni fear inatengenezwa kuliko kutengeneza fear ya mateso. Namwambia hivi, damu huwa inanena, kila mtu atalipa. Wewe ujiulize, yule kijana yule kwa mfano ni kiongozi wa chama, anaweza akafanya nini cha zaidi ambaye chini yake, juu yake kuna viongozi wakuu wa chama ambacho ni hatari kwa nchi? Yaani kiongozi mwenyekiti wa chama Bavicha na CCM wajue hili na yeye afahamu, unapokuwa na vijana wako kwenye chama wanafanya harakati za kisiasa na wanakuwa vocal, actually ni usalama kwa serikali na ni strategy ambayo nilitarajia usalama wa taifa itumie, kwa sababu una mtu wa kumhold accountable. Yaani kwamba leo Soka akikosea unaweza ukasema tunaikamata Chadema, tunamkamata Mbowe, tunamkamata katibu mkuu. Kilichotokea juzi Kenya, akikuwa na uongozi wa chama kikampelekea rais anaenda kwenye mtandao anajadili kwenye Twitter space na vijana wanamtu, kwa sababu wale vijana walikuwa hawana title, hawajajisajili. Unapoua nafasi ya vyama vya siasa katika nchi unatengeneza civil war, kwa sababu hao wananchi wakiona sisi Chadema hatuwezi tena kuwapeleka wanapohitaji, maanake gangsters zitazaliwa, gangsters zitazaliwa. Hiyo ni formula ya kawaida. Unapozuia watu kuongea, unapozuia watu kuventi, maanake watu watatafuta njia nyingine ya kujitetea. Kwa hiyo vyama vya siasa vinapokuwa imara, it's a peace alternative. Ushauri wangu mimi, kuna vijana wengi sana wamemzunguka, money mongers, too ambitious, they want a good time. Baada ya kuingia madarakani wao wakashift, wakaelevate class of their lives. Walikuwa wanaendesha Pajero old model, wanasukuma Brabus, wanasukuma V8.